And I just want to be where you are, dwelling daily in your presence. I don't want to worship from afar. Draw.
Mtazamaji wa CCR Online TV, asante kwa kuchagua CCR Online TV na karibu katika kipengele cha Mfahamu Mtakatifu wa Somo Wako, ambapo leo tutaangazia historia ya Mtakatifu Tomaso wa Akwino, somo na msimamizi wa parokia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare kama bado. Jina langu ni Suzana Binamungu. Mtakatifu Thomas alizaliwa mwaka 1225 katika familia tajiri ya kule Aquino, Italia. Wazazi wake walikuwa Landolfo na Theodora. Alisoma kwanza shule ya Benediktini ya Monte Cassino, halafu alikwenda kusoma chuo kikuu cha Napoli. Thomas alipofikia umri wa miaka 18 alijiunga na shirika la Wadominiko. Wazazi wake walijaribu kumzuia kwa kumuweka kizuizini kwa miaka miwili, lakini hakubadili msimamo wake wa kujiunga na utawa. Wakati akiwa kizuizini, dada yake alimpatia vitabu vya maandiko matakatifu na falsafa. Baadaye alitoroka kwa kusaidiwa na watawa wa Dominiko, walimtorosha kwa kumbeba katika kapu. Alikuwa ameshasoma na kuelewa maandiko matakatifu na falsafa kiasi kwamba ilibidi wampeleke moja kwa moja Koloni, Ujerumani, kumalizia masomo yake akiongozwa na mwalimu wake Mtakatifu Alberto. Toma alikuwa mtu mkimya asiyekuwa na tabia ya kudadisi dadisi. Wanafunzi wenzake walimpa jina la ng'ombe bubu. Siku moja aliulizwa swali gumu sana, alilijibu kwa usahihi, hata watu wote waliokuwapo walishangaa. Alberto mkuu mhadhiri wake aliwaambia, msishangae, bado kidogo sauti ya ng'ombe bubu huyu itavuma duniani kote. Toma aliondoka Koloni akaenda Paris, Ufaransa, kumalizia teolojia. Na baada ya kupewa daraja la upadre, alianza kufundisha teolojia kwa umahiri, usahihi na mvuto, hivyo kwamba aliweza kuwavuta maelfu ya wanafunzi. Alifundisha katika vyuo vikuu vya Paris, Roma na Napoli, Italia. Aliandika vitabu vya thamani kubwa na wote wanaovisoma hushangazwa na elimu na akili bora ya Mtakatifu Toma. Alitafsiri falsafa ya Aristoto katika mwanga wa imani ya Kikristo na hivyo akafanya mafundisho ya kanisa yaeleweke vema zaidi. Papa alipotaka kueneza katika kanisa lote sikukuu ya Ekaristi, Papa aliwaita walimu maarufu wawili, Toma na Bonaventure, waandae masomo, watunge nyimbo, zaburi na sala. Basi mapadre hao wawili waliandika hayo kila mmoja peke yake, na walipoitwa na Papa ili wamsomee walioyaandika, Papa alishangaa kusikia uzuri wa masomo na nyimbo alizokuwa amezitunga Mtakatifu Toma kwa sikukuu hiyo ya Ekaristi Takatifu. Sakramenti kubwa hiyo ni moja ya nyimbo zilizotungwa na Mtakatifu Toma. Mtakatifu Bonaventure aliposikia nyimbo, masomo na sala alizotunga Mtakatifu Toma, alilia machozi ya furaha na bila kusema neno lolote, alichana karatasi yake kwa kuwa alikiri wazi kwa unyenyekevu kuwa Mtakatifu Toma alimshinda. Papa Urbano hakujua amsifu nani zaidi, Toma kwa akili yake au Bonaventure kwa unyenyekevu wake. Mtakatifu Toma aliandika vitabu 60 vya teolojia. Kitabu maarufu zaidi ni kile kinachoitwa Summa Theologica, ambacho ni ufupisho wa mafundisho ya falsafa na teolojia ya kanisa. Mtakatifu Toma alizoea kuzama katika kusoma na kuandika hivi kwamba Katika jumuiya aliyoishi ndugu mmoja alipewa kazi ya kumkumbusha wakati wa kula na kulala. Wakati akitafsiri aya ngumu za Biblia, alifunga kwanza kupata mwangaza wa Roho Mtakatifu. Mtakatifu Toma aliaga dunia akiwa njiani kuelekea kwenye mtaguso wa Lyon kule Fossanuova, Italia, tarehe 7 Machi mwaka 1274. Alitangazwa kuwa mtakatifu tarehe 18 mwezi Julai mwaka 1323 na Papa Yohane wa 23. Alitajwa kuwa mwalimu wa kanisa tarehe 11 mwezi Aprili mwaka 1567 na Papa Pio wa tano. Mtakatifu Toma ni msimamizi wa vyuo vikuu vyote na taasisi zote za elimu za Kikatoliki. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Toma wa Akwino tarehe 28 Januari kwa sababu siku hiyo mwaka 1369 mwili wake ulihamishwa na kuzikwa mara ya pili huko Toulouse nchini Ufaransa. Tafakari. Ukimya, upole ni fadhila adhimu kuliko usafi wa moyo. Pia ni fadhila bora kuliko usafi wa moyo na pia kuliko fadhila nyingine, kwa sababu inakamilisha upendo ambao ni fadhila kuu kupita zote ya kimungu. Mtakatifu Thomas wa Akwino wa.